Auzubillahi minashaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Leo tunaanza tena katika mada ambayo tutazungumzia Paulo na kumjua Paulo ni nani, ambaye kwanza kwa ufahamisho mdogo, Paulo ni huyo aloanzisha Kristo, sio Yesu. Na tutamjua Paulo ni mtu aina gani. Biblia yenyewe itajisema kuwa Paulo mwenyewe ni shetani kwa ushahidi wa Biblia, sio wa maneno kabisa. Kwa hiyo wenye Biblia kama vile ni Wakristo watachukua Biblia zao wenyewe, watasoma kwa maandiko yanayowatolea ili wapate kufahamu ni nani huyu Paulo. Na huyu Paulo ni mtu alioanzisha Kristo. Tunaanza kwa Ufunuo 3:9. Ufunuo wa Yohana 3:9. Tazama nakupa walio sinagodi la Shetani, wasomayo kwamba wao ni Wayahudi nao sio, bali ni wasema wa uongo. Sasa mtu kwanza akisema uongo pamoja, tunajua huyo ni mtu ni shetani, yeye anakwenda na shetani, tukaa Biblia inavyotuambia. Lakini twende katika Matendo 21:39. Paulo akasema mimi ni mtu wa Kiyahudi wa Tarso. Matendo 22:3. Paulo anasema mimi ni Myahudi nalizaliwa Tarso, mji wa Kilikia. Matendo 22:28. Paulo akasema mimi ni Mrumi wa kuzaliwa. Warumi 3:7. Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihiri utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu mimi Paulo. Paulo anasema yeye ni mwongo. Kama kweli mtu akijua kweli ya Mungu atamjua kama Paulo ni shetani na Paulo ni mwongo. Tukienda katika Warumi 11:1, muende mkasome Warumi 11:1 pia mtafahamu. Tukaenda katika Matendo 24:12 tunamtizama Paulo, yaani tumjue Paulo ni mwongo. Anazungumza katika baraza la hapa, anahukumiwa na wale watu wake alioshirikiana nao. Watu hawa hawakuniona ndani ya hekalu nikiojiana na watu. Tukirudi nyuma katika Matendo 17:2, na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake mle waliomo aliojiana nao kwa maneno ya maandiko. Yaani aliojiana nao hao Wayahudi anahojiana nao, lakini kule amekataa. Lakini pia alikuwa akiojiana nao akikiri kama Yesu ni Kristo. Tunatizama lakini Mathayo 24:4-5. Watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Angalieni mtu asiwadanganye. Yesu anawaonya wanafunzi wake, anasema hao watu au mashetani wanatumikana na mashetani watakuja kwa jina lake, wakilitumia jina lake akisema Yesu ni Kristo, lakini tizameni wasidanganywe na mtu. Kwa hiyo yeye ameshawaonya kabisa. Matendo 17:3. Paulo anasema Yesu huyo ndiye Kristo. Matendo 18:5 akiwashuhudia kwamba Yesu ni Kristo. Paulo anawashuhudia watu. Matendo 18:28 aliwashinda kwa maneno na maandiko ya kuwa Yesu ni Kristo. Yaani Paulo anawashinda kwa maneno na maandiko, anaandika maandiko yake alafu akiwaambia Yesu ni Kristo. Lakini tutizame Marko 13:7, maneno ya Yesu: jihadharini nafsi zenu, mtapelekwa nyie mabarazani na katika masinagodi, mtapigwa, mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kwa ushuhuda kwao. Yaani hao watu wanaambia, Yesu anawaambia jihadharini, msije mkafanya hichi. Yaani mtapelekwa, mtafanywa hivi kwa ushuhuda kwa jina la Yesu, kwa wafalme watumike, lakini Yesu kashambia jihadharini, msije mkafanya. Na pia tukitizama katika waraka wa pili wa Petro 3:15, Petro anasema huyo ndugu yetu mpenzi Paulo, ambao washashirikiana naye hapo, washakuwa ndugu yao mpenzi. Na Paulo mtamjua nani? Matendo 20:34, nyewe wenyewe mnayajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na walio pamoja nawe. Sasa hao walio pamoja na Paulo mtajua ni watu gani? Biblia yenyewe itasema Matendo 26:26, kwa maana mfalme anajua habari ya mambo haya, naweza kunena kwa ujasiri, hapana neno hata moja asilolijua, maana jambo hili halikufanyika pembeni. Yaani mfalme yenyewe anajua ili suala kama alifanyika haya mambo pamoja. Kwa hiyo Paulo na huyu walijua haya mambo yamepangwa na wafalme pamoja. Na ushahidi utasoma Marko 13:9, Wafilipi 4:22. Watakatifu wote wawasalimia, hasa walio wa nyumba mwa Kaisara. Sasa mnaambiwa Kaisara ni mfalme, na huyu Kaisara alikuwa hapatani kabisa na Yesu.
Kwa sababu Yesu alikuwa anawaambia, anawafundisha watu maneno ya Mungu. Yeye alikuwa anawakufurisha watu. Sasa yeye anawaambia hawa ndo watakatifu, watu ambao wote wanaishi ndani ya nyumba ya Kaisara. Lakini pia someni Marko 13:9 mtajua wenyewe. Wakorintho wa kwanza 15:15. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi. Paulo mwenyewe anakubali kama wao ni mashahidi wa uongo na wamemsingizia Mungu kwa wamemsingizia Mungu kwa amemfufua Kristo. Kwa hiyo mnaona wenyewe, wenye macho lazima wafungue macho watizame uzuri. Wagalatia 3:13, Kristo ametugomboa katika laana ya Torati. Tunaona Torati ni maneno ya Mungu na Yesu alikuwa akiyafata na akiyaheshimu na akiswali kama anavyoswali watu na akifuata Torati kama alivyofuata. Lakini Paulo anakufurisha watu akisema pia Torati ina laana, yaani Torati ikiwa na laana ni Torati ina dhambi. Kwa hiyo wenyewe mkae muitizame ya maswala kama kweli mnataka kuongoka. Lakini tukitizama Mathayo 5:17, tumtizame Yesu. Msizani nilikuja kutengua Torati au manabii, sikuja kutengua bali kutimiliza. Yeye alikuja kutimiliza kwa sababu mambo yalianza tokea huko nyuma na yeye kaja kuyatimiliza. Hakuja kutengua. Kwa hiyo kaifuata Taurati kama kawaida. Kama kawaida. Tukimtizama nani? Paulo ni mtu ambaye aliwakufurisha. Kwa hiyo tukija katika Warumi 6:7 mpaka 8, nisingetambua dhambi kama Taurati isingesema, lakini ilipata nafasi kwa ile amri ikafanyika ndani mwangu. Kwa hiyo hapo anaisingizia mabaya Taurati, anasema ile Taurati ndio ilomfanya yeye akafanya dhambi. Kwa hiyo Taurati ndio ilompa yeye nguvu za kufanya dhambi, na Taurati ilifundishwa watu wasifanye dhambi, lakini yeye anasema kwa Taurati ilimfanyisha yeye dhambi. Tutazame Warumi 2:16, siku ile Mungu atapozihukumu siri za wanadamu sawasawa na injili yangu kwa Kristo. Kwa hiyo hapo anasema kama Mungu siku hiyo atazihukumu siri za wanadamu sawasawa na injili yake. Kwa hiyo injili ni injili ya Paulo ambayo aliharibu na kushirikiana na shetani, sio injili ya Mungu, ni injili ya Paulo kwa kushirikiana na huyu Kristo. Kristo kama tulivyoona kule, Kristo ni shetani. Ukisoma katika Marko 8:33 tutaona pia Yesu nani huyu Petro aliambiwa nini na Yesu. Turudi katika Warumi 9:1, nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huyu anaapa kwa Kristo, na tuliona kule Yesu kashasema nini kuhusu habari ya Kristo. Tukifungua Mathayo 24:4-5 tunajua Yesu alisema nini. Tunaendelea katika Warumi 8:34. Kristo aliyekufa na kufufuka katika wafu ndiye atakaye tuombea. Anasema Kristo ndo atakayewaombea Paulo. Lakini tukitizama Yohana 16:26, tumtizame nani Yesu mwenyewe anasema nini? Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii kuwa nitawaombea kwa Baba. Unaona? Anawaambia siku ile wataomba kwa jina la nani, wala yeye hatawaambia kama ataombea, kwa sababu kashajua siku hiyo akija akipatana na Paulo wataomba kwa jina la Yesu, lakini Yesu kashaambia hatawaombea. Lakini mnapaswa kusoma Yohana 10:17 mpaka 18 na utoa uhai wangu mwenyewe. Tunaendelea Warumi 14:18, yeye amtumikie Kristo katika mambo haya humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu. Sasa hapo anawakufurisha, anawaambia yule ambaye atamtumikia Kristo, unaona, humpendeza Mungu na tena anakubalika katika wanadamu. Wanadamu na Yesu mwenyewe kashasema ni nani? Kwa hiyo tukitizama hawa wanadamu, mtu atizame katika Marko 8:33, hapo ndo tutajua Yesu alivyomwambia Petro, akamtukana Petro, ndo mtajua uzuri. Musome uzuri hayo maandiko mufahamu. Kwa hiyo alimwambia Petro, toka we shetani we, kwa maana huyawazi ya Mungu unayawaza ya wanadamu. Kwa hiyo hapa katika hii aya inayosema hivi Warumi 14:18, mtakuwa mshafahamu wenyewe ili habari ya huyu Kristo anapendezwa na wanadamu. Kwa hiyo wanadamu wote ni wale watu wafu ambao wana dhambi, ambao wao ndo humpendeza Kristo.